Wa jimbo la Mtama nchini Tanzania, Nape Nnauye, jioni ya jana alijiuzulu uwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, akiwa mtu wa tatu kujiuzulu wadhifa kama huo bungeni katika kipindi cha miaka miwili. Katika mazungumzo ya simu na DW, Bwana Nnauye amethibitisha kujiuzulu kwake, lakini hakutoa maelezo zaidi. Hivi punde nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Tanzania Gwandumi Mwakatobe, na kwanza nilimuuliza ikiwa anaelewa mazingira ya kujiuzulu huko kwa Nnauye kutoka wenyekiti wa kamati aliyokuwa akiongoza.
Kabla ya kujua mazingira, lakini kwanza ningemsema Nape mwenyewe ni kijana ambaye kwa kweli ana mawazo huru, lakini ninavyofahamu kama mawazo yake hayakubaliwi, kama mapendekezo ya kamati yake wanaopendekezwa hayafanyi kazi, sidhani kama anaweza kakaa. Kwa hiyo yeye mwenyewe kabla ya mazingira ni mtu mwenye maamuzi ya kujitegemea. Lakini la pili, kumbuka kwamba wizara hizi mali asili, madini, pamoja na ardhi ni wizara ambazo watu wamekuwa zina matatizo mengi, wamekuwa wakitoka na kuingia, lakini hizi wizara ni tete, na kama kweli mapendekezo yake hayafanyiwi kazi, sidhani kama anaweza akavumiliwa.
Unazungumzia ugumu katika wizara hiyo na kwamba pengine maamuzi yake hayafanyi kazi. Ugumu huo ni upi na maamuzi ambayo pengine alikuwa anayataka na hayakufanyia kazi ni yapi?
Na nafikiri hilo ndilo tunalisubiri kwanza aweze kulisema yeye mwenyewe sababu za kujiuzuru. Lakini mtangazaji, hivi karibuni tu mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete alimkosoa hadharani waziri wa mali asili kwa kujitangaza yeye badala ya kutumia sanaa wanaweza kutangaza vizuri usanii. Kwa hiyo watu wanakosoa hadharani. Inawezekana kwamba ni mojawapo ya mapendekezo ambayo kamati huwa inaifanya ili kuweza kutangaza utalii wa nchi hii pamoja na rasilimali na mali asili tulizo nazo. Sasa kama waziri hayafanyii kazi, ni waziri wa mali asili pia ambaye amewahi kulalamikiwa hata na bodi ya utalii juzi juzi, na haya huenda pia yanajulikana kwenye kamati. Sidhani kama Nape anaweza akaendelea na kamati ambayo inatoa ushauri alafu haufanyiwi kazi. Ni mtu anajitegemea kwa muamuzi huyu kijana.
Bila shaka yes, si mtu wa kwanza kujiuzulu wenyekiti wa kamati, kwa sababu itakumbuka kwamba mwaka jana Hawa Ghasia alifanya hivyo kwenye kamati ya bunge ya bajeti, na pia mwaka huo huo Dr. Dalali Kafumu aliyekuwa viwanda alifanya hivyo na pia makamu wake. Vipi uhuru wa utendaji kazi katika kamati hizi za bunge?
Ipo minong'ono kwamba Spika wa Bunge Job Ndugai anawadhibiti sana si tu wenye viti wa kamati husika, lakini pia hata wajumbe wa kamati. Na haya inawezekana ikawa kweli, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akifanya reshuffle, yani kubadilisha wajumbe na wenye viti wa kamati mara kwa mara. Kwa hiyo ipo minong'ono kwamba anataka kudhibiti au kuhakikisha kwamba wanafanya yale ambayo serikali inataka. Haya sasa ni minong'ono tu, lakini ninafikiri huenda wakajiuzuru wengine kama kweli Ndugai atakuwa na wadhibiti wenye viti wa kamati pamoja na wajumbe wao kama walivyojiuzuru waliopita.
Naam, ni mawazo ya Gwandumi Mwakatobe, mchambuzi wa siasa za Tanzania, kama tulivyozungumza muda mfupi uliopita. Kansela.
Ya kamati tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka huu, Tanzania Forest Services walitangaza tenda ya kukata miti kwenye pori la akiba la hifadhi la Selous. Tenda hii, Mheshimiwa Spika, inahusisha ukataji wa miti zaidi ya cubic mita 3,495,362 na point fulani. Maelezo, ukisikiliza tafsiri ya idadi ya miti itakayokatwa, wanasema ni karibia ukubwa wa Dar es Salaam nzima, mkoa mzima wa Dar es Salaam na zaidi yake, na wapo wengine wanasema ni ukubwa wa Unguja nzima. Sasa Mheshimiwa Spika, eneo hili ni kubwa sana kukatwa ndani ya hifadhi ya taifa ambayo inailetea heshima nchi yetu. Hifadhi hii ni kubwa sana kiasi kwamba imenishtua sana. Lakini Mheshimiwa Spika, itakumbukwa bunge hili lilitunga sheria mwaka 2004, sheria namba 20 ya mwaka 2004 ya usimamizi wa mazingira. Katika sheria ile, sehemu ya 7 ya sheria ile inazungumza tathmini ya mazingira kimkakati. Na Mheshimiwa Spika, naomba ninukuu. Inasema hivi: iwapo rasilimali ya madini au mafuta itagundulika kabla ya mpango wowote au kabla ya kuwa na mpango wa kujenga kituo cha nishati ya umeme wa maji haujafanyika, waziri mwenye dhamana ya masuala ya madini, nishati au maji atafanya tathmini ya mazingira ya kimkakati. Mheshimiwa Spika, tunavyoongea tathmini hii haijakamilika. Tathmini hii bado inaendelea. TFS wametangaza tenda ya kukata miti hii. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya sheria hii inasema hivi: tathmini ya mazingira kimkakati iliyotajwa chini ya kifungu cha kwanza itatathmini eneo lililotengwa kwa ajili ya shughuli husika pamoja na mambo yafuatayo. La kwanza, hali halisi ya mazingira na ya maliasili, utambuzi wa maeneo nyeti kiikolojia yanayolindwa, utambuzi na maelezo kuhusu jamii zinazolizunguka eneo husika, hali halisi ya kiuchumi ya jamii iliyopo, shughuli za kiuchumi na miundombinu, na yako mengine muda hautoshi kusoma. Sasa Mheshimiwa Spika, nataka ni muombe AG aisaidie serikali kujenga utamaduni wa kuheshimu sheria zilizopitishwa na Bunge. Kwa unyenyekevu sana, serikali naiomba isitishe zoezi hili, isubiri tathmini ya kimkakati ya mazingira ikamilike. Mbuga ya Selous, hifadhi hii ya Selous inahusisha mikoa mitano: Morogoro, Pwani, Lindi, Mtwara na Ruvuma. Haiwezekani tukapuuza maisha ya watu, wanyama, mimea na viumbe mbalimbali katika mikoa mitano ya nchi. Tunaamua kwenda kukata miti yote hii. Mheshimiwa Spika, napata tabu, inaingiaje akilini? Mimi nilidhani tungesubiri tathmini hii ikafanyika.